Umaskini wa mtoto bado ni changamoto kubwa duniani licha uwepo wa harakati za kutokomeza umaskini katika mataifa mbalimbali. Hali hiyo inayomfanya mtoto kuishi katika mazingira duni husababisha mtoto kukosa mahitaji ya msingi ikiwemo chakula, malazi, huduma za afya na elimu. Shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF linaonyesha kuwa takriban watoto bilioni 1 duniani wanaishi katika umaskini wa kukosa sehemu ya mahitaji yao muhimu, huku watoto milioni 150 wakiongezeka katika kundi hilo kutokana na Uviko-19. Japo kuna watoto ambao wanapata mahitaji hayo, bado wanawekwa katika kundi hili kutokana na kiwango cha mahitaji wanayoyapata kuwa duni, ikiwemo kula chakula kisicho na lishe bora na kutumia maji yasiyo safi na salama. Watoto wengine wanaishi katika umaskini uliokithiri katika nyanja zote kwa kukosa mahitaji matatu au zaidi ya lishe, ulinzi, elimu, kupata na kutoa taarifa, maji, makazi, afya na mazingira safi. Kwa Tanzania, takriban asilimia 88 ya watoto wanakosa zaidi ya mahitaji matatu muhimu, huku zaidi ya nusu wakikosa mahitaji hayo zaidi ya matano, kwa mujibu wa ripoti ya umaskini wa mtoto Tanzania ya mwaka 2019 iliyotolewa na UNICEF pamoja na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS. Hali hiyo inawaweka watoto hawa hatarini mara mbili zaidi kupoteza maisha wakiwa watoto ikilinganishwa na watoto ambao si maskini. UNICEF inaeleza kuwa licha ya watoto kuwa theluthi moja ya idadi yote ya watu duniani, kundi hilo linachukua nusu ya watu wanaotumia chini ya dola 1.9 kwa siku, sawa na shilingi za Kitanzania 4300, huku watoto milioni 365 wakiishi katika umaskini uliopindukia. Shirika hilo linaongeza kuwa watoto wanaokuwa katika umaskini huteseka ukubwani kwa kuwa na maisha duni, ujuzi kidogo wa kazi na kufanya kazi za mishahara ya chini. Jambo linalohuzunisha zaidi ni kuwa licha ya hali hiyo, ni mataifa machache ndiyo yameweka mkazo kutokomeza umaskini wa mtoto kama kipaumbele cha taifa.
Nukta TV.